Kadhalika imekuja hadith aliyoitaja al-Imam Abu Daud na wengineo, hadithi ya sahaba Safwan ibn Asali radhiyallahu ta'ala anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa innal malaikata latad'u ajnihataha litalibil ilmi ridan bima yasna. Innal malaika, na hakika malaika wa Allah, malaika wa Allah viumbe watukufu kama alivyowasifu Allah tabaraka wa taala, ibadun mukramun, ibadun mukramun. Kadhalika akawasifu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yusabbihuna al-laila wan-nahar la yafturun, wanamsabihi Allah asubuhi, usiku na jioni, wala hawachoki. La yaasuna Allah, hawamuasi Allah ma amarahum, katika yale ambayo Allah amewaamrisha hawa malaika. Anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, wa innal malaika, na hakika malaika, la tadau ajnihataha, kutandaza chini mbawa zao, litalibil ilmi, kumtandikia hizo mbawa zao hawa malaika watukufu hutandaza chini mbawa zao, litalibil ilmi, kumtandikia yule anayekwenda kutafuta ilmu. Kwa nini? Ridan bima yasna, kwa kule kuridhia kwao malaika wa Allah hiki anachokifanya huyu anayetafuta ilmu.